Watu wanapiga hapa wanaenda kula supu ya mihogo kule, tunasubiria. Wengine wanapiga wanaenda uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Tumesema wanaokuja hapa wamevaa nguo ya Simba, walemavu na wajawazito wapewe kipaumbele ili waende washangilie.
Mheshimiwa, wamevaa nguo nini?
Waliovaa nguo ya Simba wanawahi, wana shughuli yao, wana shughuli ya taifa. Tumesema walemavu, wajawazito na wazee na Simba leo wapewe kipaumbele ili apige kura awahi kule uwanjani. Wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na kuu yangu na taasisi husika, mpaka sasa nimeshatembelea vituo zaidi ya 68 na ningemerudi nimepiga kura. Sasa narudi tena mzigoni kuhakikisha kwamba ulinzi uko salama, na kama unavyojua mkoa wa Pwani na Kisarawe ni watu watulivu, hawana nongwa huko. Ukishawekea utaratibu wao hawana shida. Unaona watu wanafika hapo wanasoma majina yao yapo, na haya majina mengine tumeyabandika usiku baada ya moto, na mpaka sasa hakuna mtu ambaye amelalamika jina lake halipo.
Vituo 68 mpaka sasa umetembelea. Hebu tuambie katika wilaya yako kuna vituo vingapi?
Wilaya nzima tuna vituo 333 na tumejigawa kwa kanda zile za kata. Kwa hiyo nafikiri mpaka jioni naweza kuwa nimekimbia vituo zaidi ya 200 kufika, lakini mpaka sasa hatujapokea tukio lolote baya wala la ugomvi wala nongwa. Kwa hiyo hii nipongeze kwanza vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Kisarawe, lakini kwa utaratibu mzuri sana ambao umewekwa na mkurugenzi wa halmashauri ambaye kwenye dhamana ya uchaguzi ndo msimamizi mkuu wa uchaguzi pamoja na timu yake na management. Lakini kwa ujumla wilaya tumejipanga, kila mtu ana jukumu lake, na wananchi tuliwatangazia utaratibu mzuri sana na vituo vyao, na kama unavyoona wamewahi asubuhi, ilikuwa imejaa sana watu hapo. Kwa hiyo wanapiga kura wanaondoka. Na niwapongeze wasimamizi wa uchaguzi ndani, makarani wetu wako very fast. Unachukua namba yako ukutani, unafika pale unataja mimi nilikuwa namba 56. Nimeosha namba 56, amefungua jina lake ndio. Naenda nachukua karatasi yangu, naingia kwenye chumba na tiki, na chinja mtu. Narudi kwenye box na dumbukiza, na kuja na chovya kidole ili sihamie kituo kingine. Huo ndio utaratibu tumeweka hapa Kisarawe. Kwa hiyo kwa ujumla mambo ni mazuri.
Hebu tuambie mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hali ilikuwaje wakati wa mchakato mpaka tulipofikia hii leo?
Kwanza sisi mchakato kuanzia mwanzo wa kutafuta wagombea, vyama vyote vilifanya kulingana na utaratibu wao. Tukaja kwenye swala la kampeni, tulikutana na vyama vyote tukawekeana utaratibu. Lakini la pili ilikuwa ni kuwasisitiza kupokea, kutii na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya 4R 4. Kwa hiyo kila chama kiliapa kuziheshimu zile 4R za Mheshimiwa Rais. Na nyie waandishi wa habari ni mashahidi, wilaya ya Kisarawe tokea mchakato ulivyoanza siku ya kwanza mpaka leo hutosikia manunguniko wala lawama. Kwa sababu gani? Kila mtu anasimamia kwenye utaratibu wake, na tulishakubaliana yeyote atakayeenda kinyume na utaratibu ni shosho. Na ndio maana leo hata ukiona buti yangu nipo kikazi.
Ilivyokuwa na vile ambavyo mlijiwekea sisi wana Kisarawe, uchaguzi huu tunataka tufikie hapa.
Kwanza mimi nina bahati nimeshiriki uchaguzi ile 100% 2015, nimeshiriki uchaguzi 2019, nimeshiriki uchaguzi 2020, na huu uchaguzi wangu ile wa kushiriki kwa 100% ni kama chaguzi yangu ya tatu ya nne. Utaratibu uliowekwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ndio yamesababisha amani na upendo vilivyopo hapo. Ni uchaguzi mmoja mzuri sana na wenye amani. Huwezi ukaona watu wamejeruhiana au wameumizana, ni sehemu ndogo sana sana. Sasa kwenye uchaguzi shindana kwa hoja, ushindane kwa matusi, usishindane kwa ngumi. Shindana kwa hoja, mimi naleta hiki, naleta hiki. Huyu akisema najenga choo, waambie watu wewe unajenga darasa, uonyeshe hela unatoa wapi. Bajeti yako ni ipi? Ilani yako ni ipi? Kwa hiyo wananchi wanajua wapi kuna ukweli, wapi hamna ukweli. Kwa hiyo niseme utaratibu mzuri wako ni mzuri sana sana sana, na maelekezo kila wakati. Tuwapongeze sana TAMISEMI wa muongozo wao mzuri, lakini championi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisisitiza, na umeona jana ametoa spichi nzuri sana kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu, na ndio maana unaona nchi iko tulivu. Watu wanapiga hapa wanaenda kula supu ya mihogo kule, tunasubiria.
Wengine wanapiga wanaenda uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Tumesema wanaokuja hapa wamevaa nguo ya Simba, walemavu na wajawazito wapewe kipaumbele ili waende washangilie.
Mheshimiwa, wamevaa nguo nini?
Waliovaa nguo ya Simba wanawahi, wana shughuli yao, wana shughuli ya taifa. Tumesema walemavu, wajawazito na wazee na Simba leo wapewe kipaumbele ili apige.